Naitwa Pastor Jeremia Teofilo Zungo, ni katibu mkuu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Kanisa la Waadventista wa Sabato. Niko hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa kanisa hili, Jimbo Kuu la Kusini, Daktari Pastor Godwin Lekundayo. Niko hapa katika mahafali ya 9 ya kozi ya mziki TASUBA mahali hapa Bagamoyo. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mafunzo ambayo vijana wetu wameyapata mahali hapa. Imekuwa ni muhimu kupata mafunzo haya kwa sababu kumtumikia Mungu kunatakiwa akili, maarifa na roho. Ndio maana tumekuwa na makusudi ya kuleta kozi hapa ambayo ni kwa ajili ya kuwasaidia waimbaji wetu washiriki kumwimbia Mungu kwa namna ya kuweza kumtukuza, kwa sababu ni wajibu kufanya hivyo. Nyimbo ni ibada, lakini pia namna ya kufanya amani katika mioyo ya watu ni hubiri, ni mafundisho ambayo ni muhimu sana kwa Watanzania wote kwa ujumla. Na hapa ujumbe ambao nimeuleta ni kuwataka washiriki wa kanisa na Watanzania kupenda nyimbo za ibada. Ni neno la Mungu, ni ujumbe unaotakasa na kuokoa, kuleta amani katika nyumba, amani katika maisha ya watu. Kuimba ni maandalizi ya kumtumikia Mungu na kumwimbia hata baada ya maisha haya katika makao ya amani. Lakini pia la muhimu zaidi ni kuwataka Watanzania watu wote kuona umuhimu wa kupenda maandiko matakatifu, ya kuyasoma, kuyasikiliza, kuyaishi na kuyafundisha kama nyenzo ya kufanya amani idumu kuwepo, kuleta amani katika nyumba, amani katika jamii, amani katika ulimwengu wote. Bila maandiko matakatifu hakuna amani. Katika maandiko matakatifu kuna nguvu za uumbaji mpya. Mtu anabadilika, mtu anabadilishwa, anafanywa kuwa kiumbe kipya cha kufaa kuishi na familia kwa amani, kuishi na jamii kwa amani. Lakini kubwa zaidi, siku moja kwa mapenzi ya Mungu, siku moja huyo mtu ataishi pamoja na Mungu milele. Ndiyo hatima ya kupenda maandiko matakatifu, kuyaishi na kuyafundisha. Bwana awabariki sana. Neno langu ni hili hapa, iwe ni mwanzo wa kupata mafunzo haya. Wafahamu, ili kudumisha, kuendeleza ujuzi wao, wanapaswa waende wakaishi haya waliofundishwa, lakini kubwa zaidi wakafundisha wengine, ili kusudi hii chachu iwe baraka kwa kanisa, kwa Tanzania nzima na kwa watu wote.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Heli Kaare, ni mkufunzi katika chuo hiki cha Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, kwa maarufu kama TASUBA. Tumekuwa na program za muda mfupi kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, na hii ni awamu ya 9. Tulianza tangu 2018, na ili mtu aonekana amehitimu haya mafunzo katika mfululizo huu wa mafunzo ya muda mfupi, anapaswa kuja awamu 3. Kwa hiyo wapo waliokuja kwa awamu ya kwanza kipindi hiki, wapo walio kwa awamu ya pili, wapo ambao wako kwa awamu ya 3. Kwa hiyo tumekuwa na nyakati zote hizo. Na nikija kwenye swala kwamba ninawaonaje, kwa kweli tangu tuanze, ukiacha tu wakati huu, kumekuwa na mabadiliko makubwa. Ni kwa nini tuna programu hizi? Ni kwamba muziki ni taaluma, lakini pia muziki umekuwa ukitumika katika sehemu mbalimbali Ya makanisa, siasa, sehemu zote tunahitaji muziki, sherehe. Kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, baada ya kujua kwamba muziki ni taaluma, waliona waachane na uimbaji wa mazoea, wapate taaluma halisi, na ndio maana programu hizi zikaanza. Kwa tangu tuanze mpaka sasa, mabadiliko au mafanikio ni makubwa sana. Wengi wanafika hapa wakiwa hawajui chochote kuhusu muziki, lakini wanaondoka wanaweza kusoma muziki kwenye vitabu au kwenye karatasi, kwa maana ya zile stafu, toni, kisofa, na wanaondoka wakijua hata kupiga ala za muziki. Kwa hayo ni mafanikio kwa kweli tangu tumeanza hizi program, sio tu kwao, lakini hata kwa wale wanaowazunguka wanaporudi kule makanisani. Naweza kuambia watu wote ambao wanatamani kuja ni kwamba waje, na hii ni kwa sababu kama nilivyotangulia kusema muziki ni taaluma. Tunaposema ni taaluma, maana yake lazima uingie darasani uweze kunolewa. Sasa bahati nzuri pia muziki ni vipaji, ni kalama, wanasema sio ni talanta, vitu kama hivyo. Ukweli ni kwamba labda tuchukulie mfano kama ni kisu umekinunua. Ukikinunua kipya ni kisu tayari, huwezi kwenda kukitumia, kinahitaji kunolewa. Vile vipaji vyetu tulivyo navyo vinahitaji kuwa shaped na taaluma. Kwa wale wote walio na vipawa hivyo vipaji, ni vyema waje wapate mafunzo ili vipawa vyao viwe powerful katika kutumia huo muziki. Sasa.
Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa sababu nimepata badiliko ambalo hapo awali sikuwa nalo. Nimejua namna ambavyo muziki wa Kiadventista unapaswa kuwa. Nimejua ni kwa namna gani ninaweza nikasoma muziki kwenye shiti au kwenye kitabu, lakini pia nimejua kwa uchache namna ya kupiga vyombo mbalimbali vya muziki, sana sana kinanda. Kwa hiyo nimepata badiliko la ajabu sana na la pekee tofauti na vile ambavyo nilikuwa nimefika. Namna ya kutumia hapo ndipo penye msingi mkubwa, na tumaini kwamba nitakapotoka hapa mahali popote nitakapokwenda, hususan katika kanisa mahalia, lakini popote ambapo nitakuwepo, nitakuwa chachu ya kuleta badiliko hili ambalo nimelipata mahali hapa Tasuba, ili kwamba popote mahali pote tuweze kumtukuza Mungu katika viwango vinavyostahiki vya kimuziki, kuleta utukufu na sifa mbele za Mungu.
Naam, muhimu wa mafunzo ni kwamba ni kufahamu muziki kiundani zaidi, kwa sababu kuna walimu wengi sana ambao wanafundisha nyimbo bila kujua noti. Kwa hiyo unapojifunza masomo haya ni rahisi kufahamu sehemu ambapo umepungua ili upate kujiongeza vizuri katika swala zima la muziki. Kwa hiyo ni vyema sana kuja kusoma muziki ili upate elimu kiupana zaidi kuhusiana na swala la muziki.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Aha. Hizo ni nyimbo ambazo pia nimetunga, tulikuwa tukiimba hapo nyuma.
Sasa hivi wimbo
Kwa sasa hivi bado hatujaweza kutunga, bado tumetumia za vitabu kwanza, ndizo ambazo tulikuwa tunatumia hata kwenye kujifunza. Kwa mfano mahali pa tulivu mno, karibu na Mungu, pasipokuwa na dhambi, karibu na
unaweza ukaimba kidogo.